Okay. Eh bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wetu wa HMG TV? Eh bwana, mimi naitwa Seno Mare. Ukipenda unaweza kaniita Run Town. Hapa tupo kwenye sherehe ya EPA ambapo ipo Indianapolis, inafanyika Indianapolis right now. Na hapa nipo na kijana mwenzangu, sitaki niongee mengi, atakwenda kujitambulisha mwenyewe majina yake, anaitwa nani na anaishi wapi na anafanya nini, utakwenda kujua. Eh bwana, mambo vipi bro?
Ah, fresh bro.
Salama huko ndugu yangu?
Ah, salama tu.
Ah, kwa wale ambao wakufahamu unaitwa nani?
Ah, kwa majina anaitwa Dogo Telvo.
Dogo Telvo.
Yeah.
Jina lako la kweli kweli au utake watu wakufahamu?
Hassan. Hassan.
Hassan.
Yeah.
Safi bwana Hassan, mimi nakuona upo kwenye jezi nini, unatoka mpirani hapo?
Yeah, natoka mpirani.
Okay, mlikuwa kwanza timu yako ni gani?
USCI.
Ha?
USCI.
USCI ndio jina timu yako.
Yeah.
Okay. So wewe unaishi wapi bro?
Anisha hapa Indiana kule Madison Village.
Indiana. Mlifungana ngapi kwa ngapi siku ya leo?
Ah, tupiga 2-0.
2-0.
Yeah.
Mlifunga timu gani?
Tufunga Lexington.
Lexington.
Yeah.
Ndo inavyoitwa hiyo timu.
Yeah.
Lexington, okay. Safi. Katika timu ambazo mshawahi kucheza nayo, ni timu gani ambayo iliwahi wafunga goli nyingi kiasi kwamba yani ni kama ulikasirika baada ya kuona ambavyo waliwafunga nini?
Kansas City.
Kansas City.
Yeah.
Uliwafunga ngapi?
Walitufunga 5.
5.
Yeah.
Hamjawahi kurudia kucheza nao tena?
Ah, bado ndo tunajiandaa sasa.
Unajiandaa.
Yeah.
Una uhakika kwamba mtawafunga?
Ah, tutawafunga tuhakika upo.
Okay, safi. Kwa maisha ya hapa USA unajihusisha na nini zaidi ili kukidhi mahitaji yako ya hapa na pale, kununua nguo, simu, kulipia simu na vitu vingine?
Ah, mpira tu bro.
Unapata pesa kupitia mpira?
Ah, kawaida.
Kweli?
Yeah.
Mpira?
Yeah.
Ah! Uko serious?
Nipo serious.
Ina maana unalipwa kwenye mpira?
Yeah. Kutimia wazungu huko ni.
Oh, timu ya wazungu. Kama kiasi gani?
Ah, baada kila mechi kama 100 hivi. Baada ya mechi moja.
100. Okay.
Yeah.
Ingiza pesa nzuri. So I went college, I mean I went kazini.
Ah, siendi kazini miaka bado.
Uko na usiulize kuhusu miaka. Okay. Kuhusiana na mambo ya shule nini, umefikia wapi sasa hivi?
Sasa hivi nipo grade ya 10.
Grade ya 10.
Yeah.
So kumebakia kama darasa 2 umalize.
Yeah.
Bado upo high school.
Yeah.
Au una mipango ipi? Kuna vijana ambao tayari washamaliza high school na lakini hawakuendeleza shule. Kwa upande wako una mipango gani kuhusu kuendeleza shule?
Ah, bro, mi mipango yangu mimi nikimaliza shule tunaendelea na mpira. Sina haja kwenda college.
Itakuwa poa zaidi.
Yeah.
So hauhitaji kuingia kwenye masuala ya mpira, hauhitaji kwenda kule.
Yeah, sihitaji kwenda college, nataka niendeleze mpira wangu. Nikimaliza masomo basi naendeleza mpira wangu.
Okay, una lipi la kuambia vijana wenzako kwa sasa hivi kwa kila ambacho akikufurahishi kwako wewe unapoona vijana wenzako wanafanya baadhi ya mambo ambavyo kwa upande wako wewe unaona kama sio sawa, una lipi la kuwashauri?
Yeah, mimi kitu ambacho naweza nikashauri vijana wenzangu ni kwamba kila mtu atafute kipaji chake yani.
Okay.
Yeah.
So kuna vijana ambao inasemekana kwamba baadhi ya vijana ambao wametoka Afrika sasa hivi wanajiingiza kwenye masuala ya haya magenge genge, sijui wanajifanya magangster nini. Kwa upande wako unaweza ukashauria nini sasa hivi?
Ya, kitu ambacho naweza nikashauri ni kitu ndio hicho hicho ambacho nimetoka kuambia hapo. Yani vijana wenzangu kila mtu atafute kipaji chake. Yeah, kama hivyo tu yani.
So
Wasijiingize kwa vitu ambavyo haviwahusu yani.
okay.
Kwa sababu anamwona mtu fulani anaingia huku na anaingia inakuwa so poa.
Okay. So wewe umesema unaishi Indianapolis.
Yeah.
Kuna jina ambalo linaitwa Dayton hapa Indianapolis.
Yeah.
Ndio sehemu ambayo unaishi nayo.
Hapana. Mimi si shida.
Ni sifa ipi ambayo umeshawahi kusikia kuhusu watu wa pale Dayton?
Ah bro. Mi huwa sana sifuatilii mambo ya pale Den kwa sababu sipatakaji kwanza.
Au utakage pale?
Ah, sipatakagi.
Kwa nini?
Ah, sipatakagi tu.
Kuna wabembe wengi ndio maana.
Yaani sipatakagi tu, sipatakagi hata pasikia bro.
Okay, safi. Eh bwana, una lipi la kuwashauri wazazi wetu pia?
Ah, kitu ambacho naweza nikashauri wazazi wetu ni kwamba wawe makini na watoto wao nini wasiwachilie.
Okay.
Yeah.
Safi bro, mimi nisikuchoshe na nisichukue muda wako mwingi, niseme tu asante kwa muda wako bro. Tutaonana wakati mwingine.
Ah bro, sijali tu pamoja.
Safi sana. Eh bwana, tumemaliza. Eh bwana, mimi naitwa Seno Mare na hii ni HMG TV. Nikukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, like na kushare.